Mkurugenzi wa miradi LSF Tanzania, Scholastica Julu. Wafugaji wa kuku nchini wameanza kunufaika na teknolojia mpya ya kisasa ya vizimba kwa kufuga kuku wengi katika mazingira ya kuvutia yaliyo rafiki na kuku. Jamali Hashim anatueleza.
Kutana na Bwana Shoo, mkazi wa Makongo Juu, baba wa watoto wawili. Sasa ana kila sababu ya kutabasamu kutokana na kazi yake hii ya ufugaji wa kuku.
Ufugaji huu umeninufaisha sana kwa sababu kipindi kile nilikuwa nafuga kuku takriban 500, ilikuwa siwezi kwenda zaidi, lakini ufugaji huu wa kisasa umenitoa kwenye kuku 500 kwenda mpaka kuku 6,000.
Ufugaji wa kisasa kwa kutumia teknolojia hii. Hii ni teknolojia ambayo inamsaidia mfugaji kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Shoo aliacha kazi yake ya ukandarasi miaka 5 iliyopita na kujikita katika shughuli hii ya ufugaji kuku. Sasa ni hodari kweli kweli.
Kwanza ukishaweka chakula asubuhi, maji ni automatic kama unavyoona, wanakunywa wenyewe. Chakula ukishaweka asubuhi, basi mayai ni kama unavyoona yanatoka yenyewe, unaweza ukaacha mpaka jioni uchukue chochote, na hawawezi kudonoa wala nini, hawadonoani, hawapigani. Kwa hiyo ni ufugaji wa kisasa mno.
Si lazima uwe na shamba, lakini mtaalamu wa mifugo na teknolojia hii kutoka China ana maoni gani?
Kuku ya hizi kuku keji kwa mzuri yake ni kuku naweza kunywa maji msafi ambayo mayai yametoka vizuri, haifunji.
Kwa sasa wafugaji wengi wamejikita katika ufugaji wa kuku kama njia ya kunyanyua kipato chao, lakini changamoto kubwa ni maradhi na miundombinu ya ufugaji wa kuku. Matumizi ya teknolojia hii ya vizimba huenda ikawa sababu ya kuondokana na ufugaji wa zamani na kuanza kujipatia kipato. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.